Kwa majina anaitwa Goodluck Absalom Mwakasege, afisa michezo wilaya ya Makete. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya. Leo tupo katika viwanja vya shule ya msingi Iwawa. Lengo kubwa tuko na walimu wa michezo wa handball na walimu wa mchezo wa netball ambao watapata mafunzo hadi tarehe 19. Lengo kubwa ni kwa ajili ya maandalizi ya UMITASHUMTA na UMISETA. Na mpaka sasa mafunzo yanaenda vizuri, walimu wanapokea kutoka kwa wakufunzi kadri ya vile ambavyo wanapewa. Kwa tuna uhakika kwamba mwaka huu tunaweza kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA kwa upande wa michezo ya handball na netball. Mategemeo yetu ni kupata walimu ambao watasaidia kwenda kuwafundisha wanafunzi na kupata walimu wenye ueledi mkubwa wa michezo hii ya mikono. Tuna michezo ambayo hatukuipa kipaumbele, mfano handball, netball, lakini pia tuna basket, tuna volleyball, lakini pia kuna mchezo ambao huwa watu wanausahau kwamba na wenyewe unahitaji watu wapate kozi, mchezo wa riadha. Riadha na yenyewe na mambo mengi. Kuna hiyo michezo tutaifikia. Haya ni kama rasharasha tu, ni kama manyunyu. Tunaamini mvua itakuja kunyesha. Tuna uhakika tunakoelekea tutakuja kupata kozi ya basket, tutakuja kupata kozi ya mchezo wa volleyball, lakini pia tutakuja kupata kozi ya mchezo wa riadha.
Asante, majina yangu ni Masauko Jerome Masanje. Mimi ni mkufunzi natoka chuo cha walimu Tandala. Kwanza kabisa kama ulivyosema kwamba tupo kwenye mafunzo ambayo yanahusiana na michezo miwili kwanza. Mchezo wa kwanza ni netball na mchezo wa pili ni handball. Mimi kwa upande wangu nahudhuria mafunzo ya mpira wa netball. Na katika mafunzo haya kuna vitu viwili vikubwa ambavyo tunavipata. Kitu cha kwanza tunajifunza kuwa makocha wa mchezo wa netball, lakini kitu cha pili tunajifunza kuwa marefari. Na kitu kikubwa ambacho nimejifunza cha kwanza kabisa kwamba zamani tulikuwa tunaita marefari kwenye netball, lakini kumbe hawaitwi referees. Sisi tunajifunza kuwa umpires. Kwa kuna hivyo vitu viwili vikubwa, kuwa coaches lakini pia kuwa umpires wa netball. Nilikuwa sifahamu vitu vingi sana kuhusiana na netball. Nilikuwa nafundisha netball, nilikuwa nasimamia netball, lakini bila kuwa na taaluma ile ya kusimamia netball. Lakini nimeanza mafunzo jana na leo ni siku ya pili. Kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza katika hizi siku mbili. Nilikuwa sijui positioning, nilikuwa sijui makosa ambayo yanatakiwa kufanyika na maamuzi gani ambayo yanatakiwa kufanyika. Nilikuwa sijui vitu kuhusiana na pasi, kuhusiana na warm ups ambazo zinahusiana na netball. Lakini mpaka sasa kwa kweli kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza. Kwa hizi siku mbili tu nimeshajiona kwamba ni mtu mwingine kabisa tofauti na mwanzo.
Labda wito wako sasa kwa watu wengine, labda kwa walimu, labda na watu wengine tofauti na
Wito wangu ni kwamba wengi kwanza wamezoea, yakitokea mafunzo wanadhani mafunzo yanawahusu walimu, labda na sisi wakufunzi ambao tupo kwenye taasisi. Lakini wito wangu ni kwamba hata kwa wale watu ambao sio wakufunzi, ni watu tu raia huko mtaani, wakisikia nafasi kama hizi wasikose kuja. Ukiangalia kwanza gharama, mimi kwanza nilishangaa, tumelipia pesa ndogo, ni gharama ambayo hata mtu wa kawaida anaweza kuimudu kabisa. Kwa hiyo nawaita na wengine ambao hawapo kwenye taasisi hizi waje washiriki haya nini mafunzo. Kwao itakuwa ni sehemu kubwa sana ya kupata ajira. Unaweza ukakuta watu wanatafuta ma umpires, wanatafuta makocha, wanakosa, lakini kama wewe umepitia una cheti chako unaweza ukapata hiyo nafasi. Kwa hiyo ni ajira pia. Wengi wanadhani kwamba huu mchezo ni wanawake tu, lakini tupo na wanaume hapa. Kwanza mwalimu wetu mwenyewe ni mwanaume, anafanya vizuri kuliko hata wanawake, na tuna wanaume hapa watatu kwenye darasa letu, yani wao wako faster kuliko hata sisi. Kwa hiyo ni waombe wanaume, siku hizi kuna mambo ya usawa wa kijinsia, wajue hivyo. Hata mchezo wa netball wanaume wanaweza wakawa makocha, wanaweza wakawa ma umpires wazuri tu.
Side pass, very good, side pass. And arm pass, in if, and arm pass, and I knee, and I knee. Wewe unakimbia kabla wewe. Twende. Underneath pass. Yes, underneath pass. Very good. Underneath pass. Underneath pass. Chest.